Basi karibu sana. Tutaenda kujifunza kuhusiana na wajibu wa mwanaume kibiblia. Wajibu wa mwanaume kibiblia na lengo kuu la Mungu alivyomuumba mwanaume. Tunasema Mungu alimfanya mwanaume kwa kichwa. Tutasoma pale katika Waefeso 5:23 kwamba mume ni kichwa, na hata tukiangalia Mwanzo 2:18 ni kwamba Mungu alimuumba mwanamke amsaidie mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Sasa katika mchakato wa maisha, maisha ya ndoa, wanaume tumekuwa tuna mambo mengi, tumekuwa na michakato mbalimbali tunapitia kwa maisha, lakini tukiwa na lengo moja la kuhakikisha kwamba tunapata riziki za kusapoti familia. Na ni kweli kwa sababu ni agizo la Mungu, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasisitiza kwamba yule asiyewajali watu wa nyumbani mwake, yule asiyewajali watu nyumbani mwake hafai, kwamba ni mbaya, hafai, ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo wanaume tunasisitizwa kuwajali watu wa nyumbani. Na Biblia imeagiza sisi wanaume kuwapenda wake zetu. Nadhani kitabu cha Waefeso sura ya 5 kimeeleza vizuri kuhusu nafasi ya mwanaume, kuhusu kumpenda mke. Lakini hii Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasisitiza kuhusu kuwatunza watu wa nyumbani mwetu. Sasa hapa tuna maana ya watoto, tuna mke. Sasa changamoto ambayo wanaume wengi tunayo katika nafasi zetu sasa katika kutimiza yale majukumu ni changamoto ambazo ziko mbili. Ya kwanza ni ile kuwapatia mahitaji, ile uwezo sasa wa kuwapatia mahitaji wale watu wa nyumbani mwetu, ikiwemo ni mke pamoja na watoto. Sasa watoto, nafahamu kwamba wanaume baadhi wana watoto ambao wanao kwenye ndoa, lakini kuna watoto ambao wako nje ya ndoa. Nafahamu kwamba kuna baadhi ya wanaume wana watoto nje ya ndoa, lakini kuna watoto ndani ya ndoa. Sasa unakuta wanaume walio wengi ni kweli wanatunza watoto ambao wako ndani ya ndoa, wanawahudumia, lakini wale walioko nje ya ndoa hawawajibiki sana kuwahudumia wale watoto. Ni watoto ambao uliwazaa mwenyewe kwa, tuseme kwa raha zako, yani kwa changamoto, kwa shida zako mwenyewe ulijikuta umezaa nje ya ndoa. Una watoto wawili watatu nje ya ndoa, pengine hata mke wako hajui, lakini hao watoto unao. Baba, unapaswa kuwahudumia watoto wako. Unapaswa kuwahudumia watoto wako kwa sababu usipofanya hivyo baadaye itakuletea shida. Itakuletea shida sana baadaye. Ni pale ambapo umeruhusu Hawa watoto ambao ndio uliwazaa nje ya ndoa, lakini umeruhusu wamelelewa na baba mwingine, na kwa sababu ulikuwa huhudumii, hata mama sasa hawezi kuambia kwamba baba yao yuko wapi. Kwa hiyo unakuwa ni baba ambaye hujulikani. Mtoto anakuwa anajua baba yake hayupo. Saa nyingine anaambiwa baba yako bana alikufa, sijui baba yako sasa alienda wapi. Ni kwa sababu wewe baba umemute, hutaki kuhudumia wale watoto. Sasa ni pale ambapo utakuta wale watoto wamekuwa mpaka wamekuwa watu wazima, hujatoa nafasi yoyote ya mentoring, hakuna care yoyote. Kwa hiyo unajikuta kwamba yeah, ni damu yako, lakini ni kama tumepotea, kwa sababu watoto wana mazingira tofauti, umelelewa katika mazingira tofauti, na wameshapata mitazamo ambayo pengine hata sio ya kwako. Unabakia tu unaumia ndani kwa sababu ulimute, haukuchukua majukumu, haukuchukua responsibility ya kutunza wale watoto. Ile ni damu yako, lazima uchukue wajibu wa kutunza. Ndio ulikosea, ndio ulikosea. Ni makosa ambayo yapo, lakini ni makosa katika ndoa, ni makosa ya hali ya juu sana, kwa sababu mwanamke anaweza, unaweza ukatoka nje ya ndoa, mwanamke wako akajua, lakini akakusamehe, ila akigundua kwamba yeye ni kwamba umetoka nje ya ndoa mpaka umezaa, yeye mwanamke anaumia sana. Of course anakuwa hana jinsi, lakini anaumia sana anapogundua kwamba kweli ulitoka nje ya ndoa, lakini mpaka wewe ukazaa, yaani kwamba mpaka ukampa mimba huyo mtu. Kwa mwanamke inakuwa ni maumivu makubwa sana, na kile ambacho yani hakitaka kipone kwake, kwa sababu tayari unamuonyesha kwamba, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye, yani mwanamke raha yake ni kwamba ajue yupo kwenye ndoa, yupo kwenye, yani yupo kwenye himaya yake. Kwa hiyo hamna kitu cha kumwingilia. Lakini sasa tayari umeshamtengenezea mazingira kwamba tayari kuna kwamba ule ufalme ameugawa huku sasa. Kwa hiyo kama ikitokea mwanaume una mtoto nje ya ndoa, basi wajibika, kwa sababu yule mtoto baadaye atakusumbua. Baadaye saa nyingine unaona yule mtoto amefanikiwa, unahitaji msaada, ushakuwa mzee, lakini sasa kwa sababu haukuwa responsible father, basi unajikuta tu unabakia tu unaumia, unapata maumivu. Na mara nyingi kama sio hauko responsible, hata mama huyo mtoto sasa anamficha, anakuambia kwanza baba yako hayupo, au baba yako ni mtu mbaya sana, aliondoka, alienda, yani yuko nje ya nchi, hata hatujui alipotega wapi, kwa sababu the way ambavyo unakuwa hauko responsible. Kwa hiyo hii swala la kutunza watu wa nyumbani, yani ndio maana watu wako ikiwemo watoto wa ndani ya ndoa na nje ya ndoa kama wapo, kwa sababu wale ni viumbe ambao ushawazaa tayari wako duniani. Kwa there is no way, lazima tu walelewe, lazima wakue. Sasa kama baba lazima uchukue haya majukumu ya kuwa responsible father, kuhakikisha kwamba wanalipiwa ada, wanapata huduma zote ambazo zinatakiwa zipate. Lakini sasa kama unaamua tu kumute, baadaye inaleta shida.